Jamani tuwe na soni, hii nayo ni karama. John Rashidi na Jumbe, Amina Rosa Kidawa. Soni zawadi bora kwa kila mmoja wetu. Ridhiwani Salma Biteko, jamani tuwe na soni. Salma mwalimu wangu, nakupenda ninasema, awali kama ukuona, sisite kuona soni. Jimbo Mchinga mmoja, hii ni pendeleo. Ridhiwani Salma Biteko, jamani tuwe na soni.
Bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
This question is asked not merely by non-Tanzanians, sometimes it's asked by Tanzanians. But remember what has happened. What has happened is a merger between two countries. It's a merger between two countries. And when you are talking about countries, there is no big country and small country. Countries are equal. Zanzibar was an independent sovereign state, not less sovereign than Tanganyika, and Tanganyika was an independent sovereign state. And the problem is really how it's a question of constitution. How do you merge these two countries? What kind of constitution do you adopt? Now, take the United States of America. Their own constitution provides for two houses. In one house, what is represented there are the states, and they are treated as equal. There's no big one, there's no small one. All of them are represented in the Senate by an equal number of people. Then you have the House of Representatives, where then you base it on population. We did not have, we don't have two systems. But obviously, just as in the United States, you must take into consideration that the mergers are states and states must be equal. Even in our own case, although we rejected a two-house system, you can't forget that in their stateness, Tanganyika and Zanzibar are equal.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Sio dhambi kutenda, aibu kuona jambo. Mchinga jimbo la Lindi, nafasi tupewe sote. Machinga ni ndugu zangu, jamani tubadilike. Ridhiwani Salma Biteko, jamani tuwe na soni. Nimekumbuka kisa waziri mmoja wa kwetu, kahamishwa wizara, kahamia na wa kwake. Saidizi dereva karani, wizara manunguniko. Ridhiwani Salma Biteko, jamani tuwe na soni.
Wanataka kuvuruga amani. Haiwezekani, wanataka kutuletea vita, haiwezekani. Wanataka kuleta udini, haiwezekani. Wanataka kuleta ukabila, haiwezekani.
MwAnA kwetu.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili ni hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea, akili ya binadamu aliyekomaa inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu. Watumishi lalamika, hivi ni hii ni haki? Kama kila mmoja kila wa kwake ndugu, Tanzania itadumu kwa kama hii hali? Ridhiwani Salma Biteko, jamani tuwe na soni. Saidizi dereva karani, wizara ile ya kale, watumishi fuatilia kutaka kujua kwa kina, karani na saidizi kumbe mama na mwana. Ridhiwani Biteko Salma, jamani tuwe na soni. Balaa kubwa, waziri hamishwa kwingine, Watanganyika stajabu, ndugu wa Kinjeketile kufanya hii aibu kama katika utatu wao. Ridhiwani Salma Biteko, jamani tuwe na soni. Kilio kilisikika wizara hii nyingine, mbuga za wanyama akenda, saidizi waziri kidogo nafuu ikawa, baki karani dereva. Ridhiwani Salma Biteko, jamani tuwe na soni.
Angalia maisha yako ya baadaye, jirekebishe na tabia hiyo ewe kaka. Majirani wanazoza juu yako wewe, pote pote wanasema juu ya tabia yako, jirekebishe papa eh. Haraka mbele, busara nyuma, ilimponza Mr. Mende kupinduka miguu juu kabla ya kufa. Kumbuka wa mbele kwenda nyuma na wa nyuma kwenda mbele, ndio mtindo wa Dar es Salaam.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. Zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu.
Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe, tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Haya mwanangu, 2001 City Fire Brigade tunazima moto. Mama Minata Sheila.
Mwenye macho ambiwi tazama, mwenye masikio ambiwi sikia. Umeutupa ukonda mtumbwi hauna dira, usidharau muhogo na ngano hujaipata.
Mama Laila Boke.
Asiyekubali kushindwa mie simwiti mshindani, usigeuke mumunya kuharibikia ukubwani. Usihukumu shughuli bila kujua chanzo. Suwarde sikungulo kwa tabia na maumbile.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema nasisitiza. Msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema kiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Shairi hili la Jamani Tuwe na Soni limetungwa na Adeladius Makwega wa Mbagala na kutakia siku njema.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Simjui.
Humjui nani?
Kio salama aliko.
Kwa heri.
Chuchu.
Tifu na maskati. Wanchuchu nataka rangi kama ya Dani.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwa heri.
Ai. Wanchuchu tende na halua tamnini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.